Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Hassan alikuwa amekaa na Mamu ba akijaribu kumpeleleza, lakini katika wakati ambao walikuwa wakirudi nyumbani, Mamu akawa anahitaji kwenda kulala na Hassan. Walipofika sehemu ambayo Mamu anaishi, Hassan akamwambia Mamu, nenda ndani kalale. Lakini Mamu akamkumbatia Hassan na kumwambia, hapana, mimi siendi peke yangu, twende tukalale wote. Tuendelee. Hassan akashtuka na kumtazama Mamu ambaye alikuwa amemkumbatia huku akimtazama na kuendelea kutabasamu. Hassan hakujibu kitu. Mamu akaongeza tena neno, au unaogopa mwenzangu? Mimi sina mtu, wewe ndio hivyo tena, shida ipo wapi? Mamu akasisitiza zaidi. Hassan akaumiza kichwa haraka haraka na kumwambia Mamu, okay, sawa, haina shida, ila nina sharti moja na mimi. Kabla ya kufanya hivyo, Mamu akadakia haraka, sawa, sharti gani hilo? Pombe zilikuwa zimemwelemea sana Mamu. Hassan akatabasamu na kujisemea moyoni, da, aliyegundua pombe ana dhambi sana ise. Akamtazama Mamu ambaye alikuwa akisisitiza tena, niambie ni sharti gani hilo na wewe Hassan bwana, mbona usemi? Twende basi. Hassan akamwambia, sharti langu ni kwamba twende tukaongeze angalau bia mbili mbili ndio turudi tena pamoja kulala. Hapa Mamu akajaribu kukataa, lakini Hassan akashikilia msimamo wake mpaka Mamu akakubali kurudi tena baa na kuongeza bia mbili mbili. Wakati huu hali ya Mamu ikawa mbaya zaidi, lakini Hassan bado alikuwa anajitambua kiasi chake. Mara baada ya kunywa wakarudi tena pamoja. Msimamo wa Mamu bado ulikuwa ni ule ule. Basi wakaingia pamoja mpaka chumbani kwa Mamu. Mamu akatoa haraka nguo zake na kubaki na nguo ya ndani. Hassan akajisemea, da, sasa nitaruka vipi hapa tena? Mpango wa Hassan kumrudisha Mamu kunywa tena ulikuwa ni kuwa alewe zaidi ndipo aweze kutafuta nafasi ya kumtoroka. Mamu alikuwa amelewa sana. Mamu akamsukuma Hassan ambaye akaangukia kitandani. Mamu akamlalia kwa juu Hassan. Hassan ambaye mara baada ya dakika moja akakosa uvumilivu, akamsukuma pembeni Mamu na kumwambia subiri kidogo kwanza. Akaanza kwa kumpigisha kwanza stori za hapa na pale, huku akijifanya kutoa nguo zake. Alijua kwa kiasi cha pombe ambacho Mamu alikuwa amebugia, kwa namna yoyote ile isingemchukua dakika nyingi sana mpaka kupitiwa na usingizi akiwa kitandani. Ni kweli haikuchukua muda sana, Mamu akawa amepitiwa na usingizi. Hassan akajisemea, da, asante Mungu, siwezi kufanya hivi, ukizingatia mimi ni mme wa mtu, japokuwa mke wangu ndo vile tena, alafu isitoshe huyu ni rafiki wa mke wangu. Alichokifanya Hassan akavaa haraka shati lake ambalo alikuwa amekwisha kulivua na kurudisha mlango, kisha akatoka na kuelekea nyumbani kwake. Alipokuwa anaelekea nyumbani kwake, mara akasimamishwa na wanaume wawili waliokuwa wameshika silaha za jadi. Mmoja alikuwa ameshika kisu, mwingine alikuwa ameshika panga. Walipomsimamisha wakaanza kwa kumlaumu, kwa nini umemfunga muuni wetu?
Hassan akabaki akiwa ameduaa licha ya kuwa alikuwa na pombe kichwani. Hassan akaongea, jamani, au mmenifananisha? Akahoji kwa uoga licha ya kuwa tayari kichwani jina la Dullah lilikuwa linasoma. Wewe mjinga nini unatufanya sisi mafala sio? Hujui tunayemzungumzia si Dullah? Unajifanya jeuri, sisi watoto wa mjini, Manzese hii yetu yote. Uliza mpaka watoto wa Mwananyamala Tandale wanatujua. Mmoja akawa anaongea huku akimsogelea Hassan pale alipokuwepo. Alipofika akarusha ngumi ambayo ikatua moja kwa moja kwenye jicho la Hassan na kulipasua upande wa juu jicho la Hassan na kurusha damu nyingi sana. Ilikuwa ni ngumi kali kiasi kwamba mpaka akahisi kutoona vizuri na kichwa kikiwa kimechemka ghafla. Hapa alarm ya hatari ikapiga kichwani. Hassan akawaza bila kujiokoa, hapa atakufa. Hawa vijana walionekana kuwa serious kuliko alivyochukulia awali. Akajibana ukutani akiwa ameinama huku ameshikilia jicho lake lililokuwa limepigwa ngumi. Alikuwa anaugulia maumivu ya ngumi ambayo alikuwa amepigwa. Kijana mmoja aliyekuwa na panga akaanza kumsogelea kwa spidi akijiandaa kumpiga teke Hassan. Ikawa kama bahati, Hassan hakuwa vibaya sana na yeye. Hassan akawa amemuona, akakaza misuli yake ya mikono na kujihami. Yule kijana alipomrukia tu na teke, Hassan akampindua na kumbamiza chini. Wakati huu alikuwa ameshamnyang'anya panga kutoka mkononi. Hassan sasa akawa amelishikilia panga huku yule kijana aliyekuwa amemtupia teke akiwa amelala chini. Hassan alifanya mambo haraka na kwa ustadi wa juu, utafikiri mwana masumbwi, kama sio yule Hassan ambaye amekuwa kiteso sana na mapenzi kila siku. Wapuuzi nye, leo nitawaua mbwa nye. Yule jamaa amemteka mke wangu, alafu nyie mnataka kuleta ujinga. Hassan alikuwa amekasirika akifoka na kutukana matusi huku akiwa amenyoshea panga yule kijana ambaye alikuwa bado yupo chini akiugulia maumivu makali ya mguu na mgongo. Yule kijana mwingine alikuwa ameshika kisu, tayari alikuwa ameshajawa na uoga kwa lile ambalo lilikuwa limetokea kwa rafiki yake. Akaanza kusogea pembeni mara baada ya Hassan kushika panga. Poteeni hapa, nitawaua mimi. Mnadhani mimi siumii sio? Huyo mnayemuita muuni wenu amezaa na mke wangu. Nimemlea huyo mtoto kwa gharama nyingi nikijua mwanangu. Mngekuwa nyinyi mngekubaliana na hilo? Nawaapia tena, mkirudia nitawaua kabisa. Tena mshukuru Mungu tumelipeleka kwenye serikali. Hassan alikuwa amekasirika sana. Akaongea na kumpiga teke la kichwa yule ambaye alikuwepo chini. Wakati huu walishindwa kupambana naye kutokana na kwamba alikuwa ameshika panga, lakini pia na uwezo aliokuwa ameuonyesha. Akaanza kumsogelea yule kijana mwingine ambaye alikuwa ameshika kisu huku uso wake ukiwa umefura kwa hasira. Kijana miguu yake ikawa ngao yake, akatimua mbio na kutokomea gizani. Alipogeuka, hata huyu kijana mwingine akakimbia na kutokomea gizani pia. Hassan akasonya na kutupa panga na kushika njia kurudi nyumbani akiwa anasonya njia nzima. Alikuwa na hasira sana. Alipofika nyumbani akajitupa kitandani huku akitweta kwa nguvu na kulala fofofo. Kesho yake majira ya asubuhi sana, mlango ukawa ukigongwa. Tena uligongwa kwa vurugu sana. Hassan akatoka na kwenda kufungua. Lo, akakutana na askari wawili wakiwa wameshika silaha. Alipofungua tu mlango akaambiwa yupo chini ya ulinzi bila hata kuelezwa kosa lake nini. Hata alipojaribu kuhoji akaambiwa vae shati tu ataenda kujua kituoni. Hassan akachukuliwa na kupelekwa kituoni ambako akaanza kuhojiwa.
Cha ajabu akakutana na taarifa za kuwa anatuhumiwa kwa kosa la kujaribu kunyang'anya mali na kutishia kwa kutumia silaha. Hapa Hassan akawa haelewi ni mambo gani ambayo yanazungumzwa, akawa ameduaa. Baadaye akaelezwa kuwa kuna duka lilivamiwa usiku wa jana, usiku wa siku ambayo imepita, na waliovamia walikuwa ni vijana wawili wenye mapanga, lakini hawakufanikiwa kuiba baada ya mlinzi kufanikiwa kuwadhibiti. Lakini lilikuja kupatikana panga ambalo lilikuwa lina alama zake za vidole. Likachukuliwa sampo ya alama za vidole vya Hassan na kubainika kuwa ni kweli zilikuwa ni alama zake za vidole. Hapa ndipo Hassan akakumbuka kuwa ni kweli alilishika lile panga usiku wa siku iliyopita, lakini alinyang'anya kutoka kwa vijana waliokuwa wamemvamia usiku akiwa anatoka baa mara baada ya kumsindikiza Mamu. Wakati huo akawa amefanikiwa kuwazidi nguvu na baadaye akawa amelitupa panga chini. Akajaribu kujitetea lakini bila mafanikio, akaishia kupokea kipigo kikali sana kutoka kwa askari akishinikizwa kukiri kosa. Akajaribu kueleza ukweli wa yale ambayo yalikuwa yametokea usiku wa siku ambayo imepita bila mafanikio. Akatupwa sero. Hassan akalia sana. Nasra, umesababisha yote haya. Usingekuwa wewe na huyu mpuzi wako Dullah, yasingetokea yote haya, bado mnaendelea tu kuniandama. Hassan akalia sana. Wakati huu akawaza mengi sana mpaka kufikia kiasi cha kukufuru. Kwa nini matatizo na mabalaa ya kijinga haya yanakuwa yanamwandama? Akafunguliwa kesi akiwa kama mtuhumiwa namba 1, kwani sehemu ambapo lilikutwa panga ni maeneo karibu kabisa na maeneo ambayo duka lilikuwa limevamiwa. Kesi hii ikamsumbua sana Hassan, ikamsumbua mno, ikamfanya ayumbe zaidi kiuchumi. Ubaya zaidi, hata vijana waliokuwa wamemvamia ule usiku alikuwa hawajui. Ndugu zake wakajaribu kumtolea dhamana bila mafanikio. Changamoto zikawa nyingi sana. Wakapigwa chenga mpaka ikakatika karibu miezi 4 kabla ya hukumu. Huku nje tayari Dullah akawa ameshamaliza kifungo chake na kuachiliwa. Ilipofika siku ya hukumu, Hassan shahidi pekee ambaye alikuwa naye alikuwa ni Mamu pekee ambaye ndiye alikubali kumsaidia, kwani usiku ule yeye pekee ndiye alikuwa naye baa wakiendelea kubugia pombe. Na ikawa kama bahati, mara baada ya kusikilizwa katika pande zote, Hassan akawa amefanikiwa kushinda kesi hii na kuachiwa huru, licha ya kuwa ni wakati ambao alikuwa ameyumba zaidi kiuchumi. Ukizingatia huku nje bado alikuwa na madeni mazito ambayo aliyatengeneza kwa kukopa pesa kwa ajili ya kumtibia Nasra pamoja na Amil ambaye alikuwa akiamini kuwa ni mwanaye, na ikaja kujulikana kuwa sio mtoto wake. Hassan alikuwa amechoka sana. Alipoachiliwa akaelekea moja kwa moja katika chumba ambacho alikuwa anaishi awali. Alipofika akashtuka kuona kuwa kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anaishi pale, na kuelezwa kuwa anayeishi pale amepangishwa na mwenye nyumba, ikiwa imepita miezi 2 toka alipohamia. Na ikumbukwe kuwa ni wakati ambao yeye alikuwa bado mahabusu akisubiri kesi yake kusomwa. Hassan akachanganyikiwa sana.
Itaendelea. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.